A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la at-tajwid katika kitabu chetu cha Hidayatu al-Mustafid fi Ahkami at-Tajwid. Na leo bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala tutaingia katika hukum nyingine miongoni mwa hukum za usomaji wa Qur'ani, ambapo mlango wetu ni faslu fi ahkam al-idgham, faslu katika hukum za idgham. Idgham tulielezea kule nini maana ya idgham katika lugha na kisheria tulipokuwa tunaelezea hukumu ya nuni sakina wa tanwini zinapokutana na hurufi za hija. Lakini leo tutaelezea tena hiyo maana kwa ajili ya kukumbusha tu, lakini maana ni ile ile. Tunasema tutasoma kama ilivyokuja katika kitabu chetu, kwa sababu tunakwenda tunatafsiri neno kwa neno. Faslun fi ahkami al-idgham, sehemu katika hukum za idgham, fasl ambayo inaelezea hukum za idgham. Swali letu linasema ma huwa al-idgham, ni ipi idgham? Ni ipi idghamu? Aljawabu huwa ibaratun, ni ibara an khalti alharfaini, inahusiana na kuchanganya herufi mbili. An khalti, kuchanganya, alharfaini, herufi mbili, wa idkhali, na kuingiza, ahadihima, moja hizo herufi mbili, fil akhar, ndani ya herufi nyingine. Hii ndio idgham. Huwa ibaratun, ni ibara au ni maelezo au ni kitu chenye kuwa namaanisha an khalti lharfaini, kwamba kuchanganya herufi mbili, kinachohusiana na kuchanganya herufi mbili. Khalti maanake kuchanganya, alharfaini herufi mbili, wa idkhali, na kuingiza, ahadihima fil akhari, moja kuingia katika nyingine, herufi moja kuingia katika herufi nyingine. Hii ndio idgham, ni kuingiza kitu ndani ya kitu, kama tulivyosema adghamtu shay bimaana adkhaltu shay'in fi shay. Hii ndio maana ya idgham. Kwa hiyo ni ile kuchanganya herufi. Kuna herufi moja na herufi nyingine zinachanganywa, au kuna herufi moja na herufi nyingine, herufi hii ya mwanzo inaingizwa ndani ya herufi nyingine. Hii ndio idgham. Anasema ila kam qismin yanqasim, hii idgham imegawanyika katika vigawanyo vingapi? Hii idgham imegawanyika katika sehemu ngapi? Natoa tambihi kwamba tunakusudia hapa sio ile idgham ya hukumu ya nuni sakina tanwini au hukumu ya mimu sakina, la, hii ni idghamu nyingine ambayo utaifahamu inshallah hapa inakusudiwa nini. Anasema ila kam qismin yanqasim, hii idgham imegawanyika katika sehemu ngapi, katika vigawanyo vingapi? Aljawab yanqasim ila thalathati aqsam, kwamba hii idgham imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza mutamathilaini, ambazo ni inaitwa mutamathilaini, kisha wa mutaqaribaini, na ya mwisho wa mutajanisaini. Hivi ndio vigawanyiko vya idgham. Kwanza mutamathilaini, kisha mutaqaribaini na kisha mutajanisaini. Mutamathilaini ukiangalia maana yake ni vitu vile zinazofanana, mithl mithl. Tayari mutaqaribaini vivyo karibiana, tayari wa mutajanisaini vivyokuwa viko katika jinsia moja. Hii ni maana ya kilugha. Kwa hiyo hiyo ndo migawanyo ya hizo idgham. Hiyo ndo maana au ndo sehemu za idgham. Kwanza sehemu ya mwanzo ni mutamathilaini, kwa hiyo inaitwa idghamu mutamathilaini, na pili ni mutaqaribaini, kwa hiyo inaitwa idgham mutaqaribaini, na ya mwisho mutajanisaini, kwa hiyo inaitwa idgham mutajanisaini. Nini maana idgham mutamathilaini? Nini maana idgham mutaqaribaini? Nini maana idgham mutajanisaini? Inakuja katika swali linalofuata. Swali nasema lingine, ma huwa idgham almutamathilaini? Ni ipi hiyo idgham almutamathilaini? Aljawab huwa an yattafiqa alharfani, ni kule kukubaliana, kuwafikiana herufi mbili, sifatan wa makhrajan, sifa zake na sehemu zake za kutokea. Yani ni herufi mbili ambazo Zimekubaliana au zimewafikiana katika sifa zake na katika sehemu yake ya kutokea. Hii ndio inaitwa idgham mutamathilaini. Maanake ni kule kuwepo herufi mbili ambazo hizo herufi mbili zinafanana, sifa yake ni moja na makhraja yake ni moja, sehemu yake ya kutokea pindi zinapotamkwa. Kwa hiyo hii ina maana ni herufi moja. Kwa mfano mim, ambao mbele yake kuna mim nyingine. Kwa hiyo mim na mim, mim zote nafahamika kwamba ni makhraja moja na sifa zake ni moja. Kwa hiyo hizi herufi mbili zimekutana tayari, imekutana, imeanza mim na mim nyingine zikakutana. Kwa hiyo ni herufi mbili, lakini zote ni aina moja, ni herufi zenye sifa moja na zinatoka sehemu moja tayari. Ndio maana inaitwa mutamathilaini kwa sababu zinafanana. Nadhani tumefahamiana nini maana ya idgham mutamathilain. Huwa an yattafiqa alharfani, ni kule kuwafikiana herufi mbili, sifatan, katika hali ya sifa zake, wa makhraja, na sehemu yake ya kutokea. Yani ikiwa herufi mbili zote zina sifa moja na zote zinatoka katika sehemu moja, basi hizi zinaitwa au zikikutana pamoja zinaitwa, inakuwa idgham almutamathilain. Lakini hapa swali nauliza, ma hukum idgham almutamathilaini, ni ipi hukum ya idgham almutamathilaini? Pindi mtu anaposoma akakuta herufi mbili ambazo zinatakiwa ndani yake kuzichanganya, nini hukumu yake? Anasema hukmuhu alidghamu wujuban, anasema hukumu yake ni wajibu kuzichanganya, ni wajibu kuziingiza ndani yake, kuziidghamisha ndani yake, kuzifanyia idgham, yani kuzichanganya zote, kuzitamka kwa pamoja. Nahau, mfano idhrib, tuna ba kisha mbele kuna bi, biasaka kuna ba tayari. Kwa hiyo imeanza ba yenye kuwa na sakna, imekutana ba yenye kuwa na haraka. Kwa hiyo hapo nasema idhrib bi'a, huwezi kusema idhrib bi, idhrib bi, la, unatakiwa uzichanganye, inakuwa idhrib bi, idhrib bi, idhrib bi, kama vile natamka herufi moja yenye kuwa na shadda. Lakini nataka nikufahamishe, nikutanibisha jambo ambalo utakiwa ulifahamu mapema kwamba hapa tunazungumzia hii idgham ni pindi zinapokutana herufi moja ya mwanzo ni sakina na nyingine yenye haraka, yenye kuwa na harakati, yani ima ina fatha au ina kasra au ina dhamma tayari. Kwa ile ya mwanzo inatakiwa iwe na sakina ndio ipatikane idgham kuziingiza. Ama ikishakuwa tofauti na hivyo huwezi kuziingiza kwa sababu kila herufi inakuwa na uwezo kutamkika. Yani bi maana, kwa mfano chukulie idhriba, ba ikawa na fatha na ba ingine na kasra, maana tunasema lazima useme idhriba bi, idhriba bi, huwezi kuzichanganya zote kwa pamoja tayari. Kwa lazima herufi ya mwanzo iwe na sakina katika hii idgham mutamathilaini, si hii mutamathilaini peke yake, hata mutaqaribaini, hata mutajanisaini. Yani hapo nategemea tunazungumza kwamba kuna herufi mbili, moja ya mwanzo ina sakina, nyingine ina harakati zake tayari. Kwa hiyo idgham mutamathilaini inakuwa ni wajibu uiingize herufi ile ya sakna katika herufi nyingine, lazima uzichanganye pamoja herufi mbili, kama inavyokuja katika mfano nasema idhrib bi, hatujasema idhrib bi, la, idhrib biasak, idhrib biasak. Tayeb, na mfano mwingine balla, balla, hapa kuna lam imekutana na lam, lam ya mwanzo ni lam yenye na sakna bal, na lam ya pili ni la inakuwa na fatha. Kwa hiyo hapa nao kuna idgham mutamathilaini, maanake lamu hapa na lam nyingine zote zinatoka katika sifa, katika makhraja moja na zote zina sifa moja. Kwa hiyo unapozitamka unatakiwa uzichanganye. Kwa hiyo hii lamu yenye sakna unaongeza katika lamu yenye na haraka, unatia shadda. Kwa hiyo unasema bal la yakhafun, bal la yakhafun. Huwezi kusema bal la, bal la, yani bal afu la la, haitaki kusema hivyo. Nasema bal la, kama vile herufi moja, kama vile lamu nyingine haipo, lakini lamu ya mbele unatia shadda. Bal la yakhafun, bal la yakhafun. Mfano mwingine waqad, qad, kuna dali yenye kwa sakna, kisha mbele kuna dakhalu, kuna dali yenye kuwa na nini na fatha. Kwa hiyo kuna dali na dali zimekutana, kwa hiyo mutamathilain. Nasema waqad dakhalu, huwezi kusema waqad dakhalu, waqad dakhala, waqad dakhalu, waqad dakhalu. Ile dali yenye kuna sakna unaingiza katika dali nyingine, kisha unawekewa shadda, inakuwa dali yenye sakna haitamkiki, husikii, yani sakna husikii, inakuwa waqad dakhalu, waqad dakhalu, waqad dakhalu. Kija mfano mwingine, kuna dhalun imekutana na dhalun. Dhalu ya mwanzo ina sakna Na dhalu ya pili na fatha, unasema idh dhahabe. So idh dhahaba, huwezi kusema idh dhahaba, idh dhahaba haijuzu. Unatakiwa idh dhahabe, unaitia ile shadda moja na dhali nyingine kama vile inakuwa haipo. Wama ashbah dhalika, na mfano wa hivyo. Kwa hiyo hii ndio maana ya idgham almutamathilaini. Kutokana na muda na ili tusichanganyane, leo tuishie hapa. Katika darasa linalokuja inshallah tutaangalia idgham almutaqaribaini na almutajanisaini, ili tusikupe mzigo mkubwa au tutakupa mambo mengi ambayo yatakufanya uweze kushindwa kuyafuatilia vizuri. Kwa hiyo jitahidi kufahamu vizuri namna gani inavyokuwa al-idgham al-mutamathilaini, ambayo tumesema unatakiwa uzichanganye herufi mbili na kutamka kama vile herufi moja. Kwa hiyo rejea, fuata mifano, fanya mazoezi, uizoee vizuri, ili unapokuja darasa nyingine unakuwa tayari unafahamu idgham mutamathilaini iko vipi. Unakuja kusoma idgham al-mutaqaribaini al-mutajanisaini uweze kufahamu vizuri. Kama ilivyokuwa kawaida, na kuhusia, jitahidi sana kusikiliza wasomaji wakubwa wa Qur'ani duniani ambao wana viraa vizuri ambavyo vitaweza kukusaidia wewe katika kuweza kuwa katika usomaji wako mzuri wa Qur'an. Lakini vile vile usisahau kutuombea dua, usisahau kusubscribe channel yetu, usisahau kulike, usisahau comment, lakini usisahau kuisambaza darasa hizi kwa watu wengine ili wapate faida. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta, tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.